Na haya mambo pia anataka kuyasitisha, sababu hata huku mtaani kwetu kuna baadhi ya vijumba na kuna nyumba ile nakwambia kuna wadada wameshuga mami imechukua watoto wadogo, basi watoto wale wakipigwa zile selfie wanalizika, watoto wale wamepagawa na kazi ni kama ya Hasani, na maana ndo kazi yao sasa hivi wameamua vijana hao kuwa hivyo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyokaa hapa mbele yako ni mamake Salama. Mama Salama amekuwa akitupa ushauri kwa mambo mengi, hasa kuhusiana na ile la mtu mzima mwenzie mamake Khadija kutembea na kijana mdogo mume wa Latifa na hatimaye kuivunja ile ndoa. Tupo hapa kuongea naye mawili matatu juu ya haya yaliyotokea. Tunataka tujue wapi walifeli, kwa sababu walituhakikishia kwamba hii ndoa haifungwi na mama ameshakimbia ameenda kijijini. Mama Salama, habari ya leo?
Safi za kwako.
Za kwangu nzuri kabisa. Kwanza poleni bwana kwa kushindwa. Maana yake mlisema yule mama mmemfungia kijijini kule Mwanarumango, matokeo yake tukamkuta mjini.
Kwa kushindwa hatujashindwa. Na yeye kule Mwanarumango sio kwamba alikuwa amekaa tu, na sio kwamba eti alikuwa hata amepeperushwa. Inavyoonekana yule mtaalamu wake alimwambia aende kule kule. Na huyo alomfuata huko atakuwa ni yule yule wa miguu. Maana kidogo nguvu zake zinaonekana ziko vizuri.
Yule aliyekuwa anawageuza wawe na miguu ya ng'ombe.
Ndio.
Okay. Sasa ndoa imeshatangazwa siku ya kesho. Tuambieni sasa nyinyi plani yenu ikoje sasa kama ndoa imeshatangazwa kesho? Kesho wanaenda kufunga ndoa saa 7 mchana.
Hatujaikataa ndoa ifungwe. Na wala kuhusu wataalamu wetu pia hawajatukatisha tamaa bado. Bado tunaendelea kulishughulikia hilo. Ila tunapoona sisi mpaka sasa hivi, kwa sababu ndoa inafungwa kesho, bwana kitakachokifanya sisi kesho tumeona tu bora tuingie kwenye damu na nyama.
Hivi hivi turudi sasa.
Sasa kesho tunarudi live, yani maana tumeona tu uchawi kwanza pembeni, kifuatacho kesho tu ni live, yani tunakutana uso kwa uso.
Muonane wenyewe.
Yani mtu anapigika, mtu anachezea kipigo pasipo kuangaliwa nini wala nini.
Mmeona kwamba haya mambo ya kurogana ni magumu, mkaona mtumie hiyo njia kweli?
Kwa kweli. Kwa sababu tumeona kabisa hii sasa tunapoelekea, uchawi kwanza tunauweka pembeni jamani. Tunachofuata sasa hivi ni live.
Angalau mwafuze adabu.
Yaani tunataka tukomeshe hii tabia. Na tutaikomeshaje? Maana tumeona tumepambana kile nyingine tunachemka. Kwa sababu yule bibi yeye mwenyewe mwanga, kwa hiyo anaenda kuongezea vitu vingine juu. Kwa hiyo kwa sababu anafanya hivyo, sisi hatutaliweza hilo. Tunachokifanya sisi kesho tunaingia live na tunatembeza kibano kuanzia kwa bibi harusi na wapambe wote watakaokuwepo pale. Nani atakayeshoboka anachezea.
Yule mama anajiamini sana, anasema nyinyi hamuwezi. Kwanza atakuwa anawanyanyua na waweka pembeni kama chawa.
Wewe hatuna itikeli hizo. Wala sisi hatuna uoga huo. Nadhani unatuelewa. Uoga huo hatuna. Tunachokifanya sisi ni yani kipigo kinachotokea pale, sikwambii ni kipigo cha stampuli gani. Kwa sababu haina kubembelezana tena. Tumechoka.
Umekuwa ukimuonya sana huyu mama Khadija asifanye hili jambo. Kwa nini yeye anang'ang'ania sana kulifanya, yani kuoana na yule mume wa Latifa? Kitu kikubwa kipi anachong'ang'ania?
Yaani pale mimi nimemuonya, nadhani na wewe ulikuwa shahidi mwanangu, na kila ninavyomalizaga kuongea mwishoni lazima nijishushe, nimrekebishe. Lakini muona hata hivyo pia hataki.
Ndio.
Na hata kwake nilienda, pia ubinadamu pia hakuutaka yule bibi. Anachokitaka nini? Si kipigo. Ndio anachokitaka yeye. Labda tukishatembeza kipigo kuna vitu vitabadilika.
Okay, mmeona bora mtumie fimbo. Kwa nini msingetumia ile ya fimbo kwamba wanalala chini anapigwa moja moja fimbo kama mwalimu?
Yaani pale tukifanya hivyo pia tutakuwa tunajichelewesha, mwisho wa picha hatuzidi vibe. Yaani pale unashika unapiga, unaacha, unashika huyu unapiga, au kama unaona kupiga uwezo unang'ata. Yaani kesho kama mazombi kitakachotokea hapo ukumbi utajaa damu. Sikwambii mwanangu. Sitaji kujitamba sana kwa sababu tulichokipanga watakishuhudia kesho live.
Mama Hasani anasema yeye hakuna mtu atakayeharibu shughuli, yupo pale, yeye alishaenda ngende, kuna vitu vyake ameshaweka pale, kuna shoti.
Tena yule ndo mweupe, hana ngende yule wala ngendembwe. Yaani yule mweupe mweupe, unajua mweupe? Yaani katika watu weupe, yule mweupe mwana namba 1.
Okay. Latifa ni kama ameshakata tamaa, naye anasema baba yake anaona anachelewa, anachoenda pale ni kupiga. Unaoneje Latifa naye kweli ashiriki kule au ungemshauri abaki tu nyumbani atafute mwanaume mwingine?
Ana cha kubaki nyumbani kutafuta mwanaume mwingine. Kesho tutakuwa live na Latifa, na tutakachokifanya kesho Mungu ndo anakijua. Maana tukikitangaza sana tutaharibu maneno.
Latifa kwa nini anakuwa king'ang'anizi sana kwa yule mwanaume? Kwa sababu tuliona tangu mwanzo mwanaume mwenyewe ni kama mtu wa kulelewa tu. Hao wawili nini wanachokiona? Kwa sababu Latifa na Mama Hadija wote wanamgombea mwanaume mmoja. Mwanaume mwenyewe anaonekana wa kawaida tu.
Kwa ukawaida mwanaume ni wa kawaida tu sana, tena sana. Ila tunataka tumkomeshe ule bibi tu. Na sisi kwamba anapambana hivi eti kwa ajili kwamba anampenda sana, hapana. Ila anataka kumkomesha ule mtu mzima kileja.
Kuna tuma Mama Salama umepewa kwamba wewe unachong'ang'ania kule unataka Salama aende akaolewe na kakake Latifa. Ndio maana unakuwa king'ang'anizi kuwasaidia kina Latifa.
So kweli. Wala mwanangu hataki kabisa hayo mama.
Ila anajua kwamba huku kumevurugika huku.
Kwa kujua anajua na anasikia, kwa sababu simu kubwa pia yeye anayo. Kwa hiyo vitu vingi anaviona tu kama ndugu mtazamaji. Lakini sio kwamba eti anataka sui, wala mwanangu hayuko hata huko. Mimi nataka nikomeshe tu hiyo tabia ife. Sio kwamba eti nafanya hivyo kutetea mapenzi ya mwanangu, waka mwanangu hataki hata mambo hayo.
Ni nini hasa kinachokuwa kinakusukuma kila muda wewe unatamani wewe hapa hii tabia ikomeshwe, hawa watu waache? Yaani nini kikubwa wewe unachoona unapata hasara gani wenyewe wakiwa na waume zao? Kwa sababu wewe hawakutinge lolote. Huyu Mama Hadija yake kana yule mume wake hakutinge lolote.
Sijapenda ile tabia mwanangu. Mimi mwenyewe nina watoto wangu, nina watoto wa kiume na nina watoto wa kike. Kwa hiyo kama nina watoto wa kiume leo mwanangu mimi wa kiume akaniletea bibi kama lile, na maana jambo siwezi kulifurahia. Na ndio maana siwezi kulifurahia hata kwa mtu mwingine yoyote anayefanyiwa mambo kama haya.
Kumbe Mama Salama shida sio kwamba anayefanya ni Mama Hadija, ila shida ni hao wanawake wote wanaofanya hivyo mara nyingi.
Ndiyo, na haya mambo pia anataka kuyasitisha sababu hata huku mtaani kwetu kuna baadhi ya vijumba na kuna nyumba ile nakwambia kuna wadada wameshuga mami. Imechukua watoto wadogo, basi watoto wale wakipigwa zile selfie wanalizika, watoto wale wamepagawa na kazi ni kama ya Hasani, na maana ndo kazi yao sasa hivi wameamua vijana hao kuwa hivyo.
Yaani ni kama sasa imekuwa tabia ya wote, sio kama ni Mama Hadija peke yake, ila unaanza na yeye.
Tunaanza na yeye na aisi na hao wengine wanaiona, na wakishaisikia ile pambe imefanyika hapa mtaani, basi watafute sehemu waame. Sisi ujinga huu mtaani kwetu hatuutaki.
Wenyewe mwanzo alikuwa anasema Mama Salama labda anaona wivu, Mama Salama anajibembeleza Salama wake ili aolewe, Mama Salama hivi. Kumbe wewe shida yako kubwa ilikuwa ni hapo.
Ni kutengeneza tu tabia na kurekebisha tabia. Sina lingine lolote, wala Salama wangu hana shida. Wala hana haja na yule baba wa watu aliochukuliwa alokuwa msukule. Hana haja naye mwanangu. Wa nini? Mtu wenyewe kashapoteza network yake naingia na kutoka.
Ile misukule ilivyoonekana kipindi kile, yeye Mama Hadija alikuja kuikana kabisa, akasema ni wewe umemfanyia mbinu ili uonekane misukule yake kwa kuvalisha sura yake, alafu kitu kingine mlimfundisha yule kijana awe anasema kwamba aliyemchukua ni Mama Hadija. Vipi kuhusiana na hilo?
So kweli. Na siwezi kufanya kitu kama hicho. Na msukule uwezo ukatoka kwako kaenda kuufuga kwenye nyumba ya mtu mwingine. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu unavyofanya vitu vyako unavifuga kwa staili yako na kwa faida yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo na misukule ya kwangu mimi nikaifuge nyumbani kwake yeye.
Okay. Tutegemee nini sasa kesho? Shughuli itaharibika, shughuli itaishia njiani, au akina Mama Hadija wataomba msamaha?
Kitakachofanya kesho ni kipigo. Wataomba msamaha wao. Sisi yani tukiwa sasa hiyo hivyo vitu walivyoviandaa na sisi tukiingia na hizo pambe zetu, nadhani unatuelewa.
Najua kweli.
Tukiingia sisi tunaenda kwanza tunaenda kuichangamkia ile pombe walioiandaa eneo la tukio.
Na nyinyi mnakuja.
Oh, tena tunaitandika vizuri tu. Ikija kwenye vyakula na hisi kama wamepika mipaja, we tutaitandika vizuri. Yaani tulikuwa tule tushibe ili tukiingia kazini kazi kazini. Ndio ubaya wetu, wao watakao matukio tunayofanya hao yanawakera. Wakitaka wapambane ndo wanachemka.
Hamuachi chakula, nikajua labda mtaenda kumwaga mwaga pale kuharibu haribu.
We, kumwaga hatumwagi. Kama nyama tutakula kwa sababu sisi wenyewe tuna ibilisi na nyama. Kama pombe tutakunywa. Kwa hiyo wajipange, wanunue tu pombe za kutosha na washauri na vyakula viwe vya kueleweka. Wasifanye vitu vya kuwaaibisha watu.
Okay. Hawa wamama tuseme sasa tuwaongelee kwa ujumla tukiacha Mama Hadija. Kwa nini wanakuwa wanapenda vijana wadogo? Nini kikubwa kinachotokea hapa katikati mpaka wanakuwa kwa ng'ang'anizo ya vijana wadogo?
Wanachojua mimi na nachohisi, wanatembelea nyota za wale vijana. Yaani wale wanachukuliwa nyota pasipo wao wenyewe kujitambua wala kuelewa. Wewe huyo mwanamke anapata wapi hizo hela za kukupa wewe? Kwa nini na hiyo nyota yako ififie ukaendani tu kumfanyia kazi zake, yeye nyota yako ising'ae? Hebu jiangalieni vijana na angalieni hili. Wamama wengi wanawafanyia hivyo, nyinyi mnakuwa mmedelay, mmekaa tu ndani, hamna la maana nyinyi. Hamna kazi mnayofanya, kazi yenu kuwasujudia wao.
Na mnavyoendelea kuwasujudia, jua kabisa yule mama wewe anatembelea nyota yako.
Kumbe kuna muda tunasema vijana wanapenda mteremko, ndio maana wanapenda mashoga mami. Kumbe kubwa ni hilo hapo kwamba wale wamama wanatumia masharti yao kuwavuta vijana nyota zao.
Hamna kingine zaidi ya hicho.
Sasa hilo janga tutatokeje? Kwa sababu wamama wenyewe ndio hivyo washangangania. Vijana nao unajua mteremko, akishaona kule wao wanachoelewa ni mteremko tu. Hilo janga linatokaje hilo Mama Salama?
Kwa kweli tunawaonea huruma vijana, ila mimi leo nawafungua akili. Tafakari hili kwamba wewe kwa nini yule mwanamke awe ana hela anakupa wewe, na mwingine anakukuta eti yeye Bahamedi tu anauza baa, lakini eti anakuhudumia wewe. Jua kabisa anatembelea nyota yako. Sio kwa akili yako wewe ukakae tu pale wewe uletee eti umelala na unakuja kumfungulia mwanamke mlango usiku, yeye amerudi na mihela yake anakupa wewe tu na wewe ulizike. Mmechukuliwa nyota zenu, hebu kuweni makini vijana. Uslopu unawaponza. Hamtakaa muendelee, mtaisha maisha ni hayo ya kubadilisha wanawake, leo upo na huyu, kesho uko na yule, ili mradi ujifanye eti oh mimi napendwa, mimi ensa. Una cha uensa mwanangu. Huna. Angalia nyota.
Manake hapo tunachoona kwamba ni hawa mama labda wanaenda labda kwa waganga wa kienyeji ndio wanawaambia kufanya hivyo inatakiwa mtembee na hawa vijana mchukue nyota zao. Manake
Ndio kinavyokuwa hivyo. Kwa sababu sio kweli ukampenda mtoto mdogo, ni uongo.
Anasema mimi nampenda kijana, wewe ni kijana labda nini. Kumbe wao wanachukua nyota.
Wanawachukua nyota zao pasipo wao kujijua. Hebu fungueni akili zenu. Pambaneni na maisha yenu. Mbona kazi zipo? Mbona kazi za watu zipo, mabodaboda ya watu hayo mpaka yanakopeshwa na serikali za watu. Mnataka Mungu awatendee wema gani nyinyi? Hebu kuweni makini. Achaneni na hiyo biashara ya kupenda kitonga. Kinawaponza na kinawaumiza.
Mama yake Hassan amekuwa akifurahishwa sana na mwanae anavyoenda kufunga ndoa siku ya kesho. Yeye anakuwa kabisa anafurahi, anaona la. Na wewe kama mama unasema mimi sitaki kesho na kesho kutwa kijana wangu aje awe vile anaoa mama mtu mzima. Unafikiri yule mama kule kaona nini? Nini alichokipenda kule kwa Mama Hadija mpaka anasema Mama Hadija ndiyo mkwe wangu anayenifaa?
Yule naye si ndio wale wale wapenda mtelemko? Ina maana yule kuna vitu sasa hivi Mama Hadija anampa kwa sababu maisha yake alikuwa hohehahe tu. Na hata yule mwanae alikuwa hana msaada wowote kwake. Sana sana yule mama alikuwa anatunzwa sana sana na Latifa. Sasa kaona na yule naye alivyompokea akampokea kwa mbwembwe. Kwa yule mama naye ndio wale wale wapenda slope ndio kinachomponza.
Okay. Labda maneno gani unaweza